Kuna umri ukifika kwa mabinti hasa miaka 29, kama hujaolewa ni lazima uchanganyikiwe. Hiki ni kitu kilinipata pia. Kila mwanaume nilikutana naye hakuwa na malengo ya kuoa. Nilijikuta ni kikasirika tu na kuamua kuvunja mahusiano. Nilikuwa nimechoka kukaa kwenye mahusiano, ninahitaji ndoa na si kingine. Kwa mazingira na mkoa niliokuwa naishi, niliona wanaume wanao nizunguka bado ni watoto wadogo, bado hawajaanza kuwa na ndoto za kuoa. Niliwaona kama ni wavivu kubeba majukumu ya familia, ila kubebesha mimba watoto wa watu ilikuwa ni kazi rahisi sana kwao. Kwa kuwa nilikuwa na wazo na uwezo wa kujihudumia na kwenda mkoa wowote naotaka kwa gharama zangu, niliamua kusafiri. Nilienda mkoa fulani hivi, siwezi kutaja, ni siri yangu mimi. Nilifika guest nzuri, ilikuwa inaendana na hadhi yangu. Kila jioni ikifika, nilikuwa nazunguka zunguka sehemu tofauti tofauti. Lengo langu nilikuwa ni kukutana na mume na sio mpenzi. Kila mwanaume nilikutana naye na akaomba namba, nilimpatia. Nilikuwa na wakusanya wengi kama mchanga au mchango wa harusi. Lengo langu nilitaka kusikia neno nataka kuoa. Niliboreka sana kwa sababu hakuna hata mmoja aligusia ndoa kwa wiki nzima yote. Kazi yao ilikuwa ni kutaka tu tuonane na kula bata. Sikuwa katika wakati wa kula bata tena. Niliwatia wote blacklist. Sikutaka mazoea tena. Siku moja nikiwa natoka chumbani, nilimsikia binti mmoja aliyekuwa chumba jirani na mimi akiongea mambo ya safari China. Yes, just ni kwa wiki mbili tu. Nimechoka kukaa huku, alafu nataka nimsahau yule msenge kwa haraka. Lazima nijitoe out, ikiwezekana hata nifike mwisho wa dunia. Bila kufanya hivyo sitamsahau. Binti jirani alizungumza. Nilisimamisha baada ya kusikia anaongelea habari za China. Wow, kama unataka kwenda China pia twende, ni nauli yako tu na uwezo wako wa kujihudumia wiki mbili zote bila kutegemea pesa ya mtu. Kama uko vizuri, twende tukafanye booking ya tiketi. Naitwa Asha, sorry naongea sana. Kuna mshenzi mmoja kanivuruga, ni bora niende kule bata China, Asha alizungumza. Usijali kuhusu gharama za kujihudumia, nikiwa China pengine hata naweza kuwa sponsor wako kwa hizo wiki mbili, nilimwambia Asha. Kwa pamoja tulicheka. Tuliweza kuelewana tu kwa muda mfupi. Asha alikuwa na miaka 23, hivyo mimi nilikuwa mkubwa kwake, japo kwa 10. Kwa muonekano alionekana ni mkubwa kwangu. Baada ya siku mbili kupita, tulianza safari ya kwenda China. Asha alinielezea jinsi mpenzi wake alivyomsaliti na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Alikuwa anaongea na kwa maumivu sana. Chala, nina uwezo wa kufanya ajute yeye pamoja na familia yake, but so siwezi kufanya hivyo as long as nina uwezo wa kujihudumia na kufurahia maisha. Sitaki huo usumbufu. Chala, nilikuwa najiona kama mtoto kwa jinsi alivyokuwa ananiendelea, but kila kitu nimekuja kuongea kwa usiku mmoja tu. Asha alizungumza. Wewe bado ni mdogo ukilinganisha na umri wangu, still una mategemeo ya kupata mtu mpya na ukamsoma. Let's focus kwenda China, nina imani utamsahau, nilimwambia Asha. Sikutaka kumwambia maumivu yangu ya kukosa mwanaume wa kunitamkia ndoa mpaka umri ule. Tulifika China bila kutarajia, kwa sababu safari ya ndege huwa haitoshi. Baada ya ndege kutulia, tulishuka. Asha alionekana kuwa mwenyeji katika jiji la Hong Kong. Ilibidi nimfuate kwa sababu sikuwa nimewahi kufika China. Kabla ya kufuata hoteli kwa ajili ya kujihifadhi, tulienda kwanza supermarket kununua vitu vitamu tamu. Niligundua Asha anafanya vurugu zote ili amsahau tuboi wake. Malengo yetu yalikuwa tofauti. Mimi nilikuwa natafuta mume, kama ni maumivu tu ya kuumizwa nilishakutana nayo, hivyo sikutaka kusahau lengo langu. Wakati tunatoa, nilipalamiana na mkaka hivi. Kwa kumwangalia ni asili yake alikuwa ni Mghana. Nilimuomba samahani kwa kumpalamia. Chala, kuwa makini, unaweza ukavamia kikonga akafa. Mie nitakwambia, Asha alizungumza. Ni bahati mbaya hakuwa mdhamiria yule kaka. Alizungumza tena kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Mimi na Asha tulitazamana kwa sababu kwa muonekano wake tulijua ni Mghana. Mimi pia ni Mtanzania, nipo hapa China kwa muda wa miaka 3, but nipo na furaha. Mkataba wangu umekaribia kuisha, hivyo nitarudi nyumbani. Naitwa George, nimefurahi kukutana na nyie. Kama hamna haraka, tunaweza kukaa sehemu tukapata hata vinywaji. George alianza mambo yake ya Kitanzania. Hatujapata bado sehemu ya kulala, unaonaje ungetutafutia hoteli kwanza ndipo tukapata kinywaji? Asha alizungumza. George kwa kuwa alikuwa mwenyeji sana Hong Kong kuliko hata Asha, alitupeleka kwenye hoteli nzuri. Alikuwa sponsor wetu, alitulipia gharama za wiki 2. Kila mtu alichukua chumba chake. Kwa dakika chache tulizokutana, George alitaka kuniangalia sana, japo alihitaji kuficha tabia za Kitanzania.
Baada ya kuhakikisha tumepata sehemu ya kulala, tulitaka kupata vinywaji sehemu nyingine. Agizeni chochote bila kuogopa, George alizungumza. Tumekuja China kula bata tu, hatuna sababu ya kumsingi, hivyo usijali, tutaagiza chochote tutakacho, Asha aliongea. Sikuwa na mzoefu na vitu vya China. Niliamua kuagiza chips ambazo nilijua tu zingekuwepo. Asha aliagiza bia pamoja na nyama zilizokaangwa. Baada ya kueleweka, Asha aliagiza bia pamoja na nyama zilizokaangwa. Baada ya kulewa tu aliweza kuzungumza maumivu yake. Haikuwa ustaarabu tena, ilibidi nimchukue nimpeleke chumbani kwake. Sikuona sababu ya kurudi tena kwa George. Nilirudi chumbani kwangu. Nilihitaji kujipumzisha. Wakati nakagua vizuri mazingira ya chumba, nilivyosikia mlango wangu unagongwa. Nilifungua na kwenda kufungua. Kabla sijafungua, nikabofya kitufe kilichokuwa karibu kwa mlango. Nilikuwa namuona mgongaji. Baada ya kuona ni George, nilifungua mlango. Nilitaka kumsikiliza, nikajua ana shida gani. Baada ya kufungua mlango, George aligonga, aliingia ndani. Tunaweza kuzungumza sehemu tofauti na chumbani kwako? George aliongea. Itapendeza kama tukizungumzia kwenye hiki chumba. Nimechoka, sijisikii kwenda nje tena, nilimwambia George.